Kuna mambo mengi katika Uislamu yamezushwa, mambo mengi yameletwa na watu wanayafanyia ibada, na miongoni mwa mambo ambayo yamezushwa ni bid'a ya uzushi ambao unafanyika katika huu mwezi wa Shaaban, alihtifalu binisfi lailatin min Shaaban, watu kusherekea nusu ya mwezi wa Shaaban. Ikiingia nusu ya mwezi wa Shaaban, ule usiku wake watu wanauhuisha kwa ibada, kwa sherehe mbalimbali, kwa kudhania kwamba kuna ubora maalum katika huu mwezi, katika nusu ya mwezi wa Shaaban. Huu usiku katika nusu ya mwezi wa Shaaban haifai watu kuhusisha na sherehe mbalimbali au kuhusisha na ibada mbalimbali, haifai, kwa sababu asili ya ibada ni kuzichukua katika Qur'ani na Sunna na katika mafundisho ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huko ndo tunachukua ibada. Ama yale ambayo yamekuja baada yao, huo ni uzushi ambao inabidi ukemewe kama alivyokemea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haijathibiti katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam wala katika zama za masahaba, haijathibiti kwamba wao katika ule usiku wa nusu ya mwezi wa Shaaban kwamba walikuwa wanasherekea au wanakesha wanafanya ibada. La, lam yakunu yafaluna dhalik, hawajafanya hiyo. Sio katika amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyakemea, na wala si katika ibada ambazo walizifanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio Huzaifa ibn al-Yaman akatwambia, kullu ibadatin la yata'abbaduha ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fala ta'abbaduha, ibada yoyote ambayo hawakuifanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na nyinyi msiifanye. Tukitazama kwenye ibada zao walizozifanya masahaba, hatukuti kwamba walisherekea usiku wa nusu wa mwezi wa Shaaban. Hawakusherekea, hawakufanya. Kwa hiyo na sisi tusifanye jambo hilo, tufanye yale yale ambayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama waliyafanya. Ikiwa tumefanya hivyo, basi tutakuwa katika hali iliyokuwa nzuri na tutakuwa ni wenye kuhaidiwa yale ambayo wamehaidiwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wao yale waliyofanya ndiyo ambayo yameridhiwa na Allah na ndiyo yaliyoridhiwa na Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam.